Leo tunataka kujifunza habari ya vita ya maneno. Vita hii ni kubwa sana, na vita hii inauharibu ulimwengu, na vita hii inaua nyumba za watakatifu, na vita hii inakatiza watu tamaa. Vita ya maneno. Mungu aliponifundisha hii habari ya vita, kashangaa. Maandiko si haya nayasoma siku zote, mpaka umri huu uliofika nayasoma, mbona sijajua habari ya hii vita? Aliambia, waambie watu wangu habari ya vita ya maneno. Na hapo watu wa Mungu tukileta mchezo tutapotelea hapo. Naomba tuseme maandiko habari ya vita ya maneno. Nataka tuanze tu na maneno kuanzia maneno ya kuanzia. Hebu soma kitabu cha Methali 4 mstari wa 20 mpaka 24. Muda wetu laukana unakimbia kweli kweli, lakini soma tu, somee tu hiyo haraka haraka, tukimbie haraka, tutakapoishia ni hapo hapo. Mungu ameongea na sipotelea mbali panatosha. Msomaji mzuri, somee
Mithali 4:20-24.
20 mpaka 24. Soma.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya kwa mwili wao wote.
Yo.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umelisikia hilo neno? Kabla sijaenda kusema tena, nisomee Yakobo 1 mstari wa 26. Hayo maneno tu ya utangulizi.
Yakobo 1:26. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Nisomee hiyo hiyo Yakobo 3 mstari wa 12 mpaka 12 hapo lukana parefu kidogo.
Sawa, Yakobo 3:2, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuzwa mwili wao wote. Tena angalieni makerubi, angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na upepo na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimu kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Na ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huuwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini na vinafugika navyo vimekwisha kufungwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa hiyo, kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na lahana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Je, chemchem katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zaituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Sura 13. Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Na aonyeshe kazi yake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. 14 Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu.
Basi imetosha. Wewe mwenyewe kasome tu hiyo vizuri. Hiyo Yakobo 3:2 mpaka 12 hapo unaongea habari ya ulimi tu, habari ya kinywa hiki. Kama nilivyokuambia leo tunajifunza habari ya kushinda maneno, vita juu ya kushinda maneno. Hebu sasa tuanze na mtu wa kwanza aliyeshindwa na vita ya maneno na akasababisha hasara kubwa ulimwenguni tulimo hata leo. Mtu wa kwanza Adamu, aliyetoka kwenye vumbi, kama ilivyosema amezaliwa na udongo. Nimeuliza hapa watu watatu, lakini huyu mtu aliyezaliwa kutoka udongoni na Mungu akampa vyote, akamweka kwenye bustani ya Edeni, akamwambia wewe itunza hii bustani. Na Mungu kila jua likipunga anakutana na Adamu. Wewe una upako zaidi ya Adamu ambaye kila jioni alikuwa anaongea na Mungu. Na walikuwa utukufu wa Mungu umewafunika, hata nguo hawakuvaa. Utukufu ulikuwa umewafunika ndio nguo zao. Na shetani angekuja kwa njia yoyote asingemweza Adamu, hata angefanyaje. Lakini vita ya maneno. Soma kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa 4 tu, wa kwanza mpaka wa 4. Msomaji nzuri, msomee haraka.
Mwanzo 3:1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ndio. Ndio.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Hakika hamtakufa. Kuleni. Mungu ni mwongo. Hamfi. Adamu alikuwa ni mtakatifu wa watakatifu. Alikuwa uchi na mke wake kwa sababu wamefunikwa na utukufu wa Mungu. Na shetani angekuja kwa njia yoyote asingemweza Adamu. Na shetani mwenyewe alikuwa anatawaliwa na Adamu. Lakini shetani ni mbaya na ni mbaya, na ulimwengu tulio nao anatumia vita ya maneno. Mtu wa Mungu nisikilize kwa makini. Ni Mungu anaongea kwa neno lake. Mimi ni kinywa chake tu. Nisikilize wapendwa, nisikilizeni. Adamu akadanganywa kwa maneno. Asema tumeambiwa tusile. Sema Mungu mwongo. Kuleni. Mke akala, kampelekea mume wake wakala. Walipokwisha kula tu, utukufu wa Mungu ukapotea. Mali zote alizopewa na Mungu akanyang'anywa na shetani. Uwezo wote aliopewa na Mungu shetani akachukua. Nimechukua tu hayo maandiko kidogo kidogo tu hayo. Nyinyi ni wasomi wazuri, mnajifunza kila leo hapa. Habari za Adamu mnazijua, lakini Mungu analeta habari hizi kwa namna yake anavyotaka. Adamu alikuwa ni mtakatifu, ana nguvu za Mungu nyingi, lakini vita ya maneno ilimshinda. Ilimshinda. Akanyang'anywa kila kitu, mawasiliano na Mungu wake yakapotea, mahali alipowekwa pazuri akanyang'anywa, akafukuzwa kwa sababu ya vita ya maneno. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, unaposikia maneno yanakujia, yapime haya maneno yamekuja kwa namna gani, yawe mazuri au mabaya, lakini yaangalie kwenye moyo wako yana kusudi gani. Ukishajua kusudi ni nini ya haya maneno, utajisaidia. Hebu Tukimbie tuende kwa Adamu wa pili. Na Luka kidogo hapo, naenda kwa Adamu wa pili. Kama nilivyokuambia, Adamu wa kwanza ametoka kwenye udongo, kazaliwa na udongo. Adamu wa pili kazaliwa na mbingu. Kwa Kiswahili cha kwetu sisi tunachosema, Adamu wa kwanza akazaliwa na udongo. Adamu wa kwanza akamzaa mwanamke, mwanamke akatuzaa na sisi sote tumetoka kwenye matumbo ya wanawake. Yuko mwingine anayewazaa watu kwa Roho Mtakatifu, Adamu aliyetoka juu. Lakini ngoja nikuambie, shetani alivyokuwa mbaya na haogopi mtu. Sikiliza hayo maneno. Hebu tufungue kitabu kwa Adamu huyu wa pili, kitabu cha Luka, Luka 4 mstari wa kwanza mpaka 13. Tunataka kuangalia hapo.
Luka 4:1 hadi 13. Na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi.
Ndio. Ndio.
Na siku hizo alikuwa hali kitu, na zilipotimia aliona njaa.
Ndio.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Ndio.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Ndio. Ndio.
Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
La pili hilo. Ndio.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Ndio. Ndio. Jaribu la pili hilo.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio.
Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa,
La tatu hilo. Ndio.
atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ndio.
Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Akamwacha akaenda zake kwa muda. Mangapi amemjaribu? Adamu wa kwanza alipewa hili moja tu. Moja tu. Hakupewa mawili, moja tu. Adamu wa pili, maana huyu jamaa amejua, huyu jamaa kile alichonyang'anywa Adamu, huyu anakuja kukirudisha. Shetani yule yule. Na Yesu anakwenda kubatizwa pale, shetani alikuwepo. Mbingu zikifunuka zikisema, huyo ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni huyo. Shetani alikuwa anasikia, akasema ngoja na huyo mwanao atakiona cha moto. Kama yule wa kwanza nimemwangusha kwa maneno, na huyu naye nitampata tu. Akasubiri, jamaa ameenda kule, amefunga mpaka amechoka siku ya 40. Jamaa akajua hapa nitampata tu. Akachomokea hapo chom. Kama alivyomchomokea Adamu wa kwanza. Akamwambia Luka Biblia kusema, vipi rafiki yangu? Namna gani naona umelegea legea hapa? Njaa inakuuma sana wewe. Ndio ni kweli, naniuma. Sasa wewe si mwana wa Mungu wewe? Nimesikia pale mtoni uliposhuka toka pale. Luka Biblia haijui kusema, mimi nasema sasa. Sasa wewe si mwana wa Mungu bwana, bariki ya mawe. Yatakuwa mkate tu utakula usife na njaa. Jamaa anajibu, imeandikwa mtu haishi kwa mkate ila kwa neno la Mungu. Shetani akamwacha, akambembeza. Biblia inasema dakika moja ulimwengu mzima amembembeza. Wewe ni nani? Yesu na upako wake wa kimungu amejazwa na Roho Mtakatifu, lakini jamaa hajali, anambembeza dakika moja, anamuonyesha miliki zote, nimezichukua kwa yule Adamu mwenzako, zote ni za kwangu, natumika mimi, lakini wewe kwa sababu nimeona unafaa, naweza ukinisujudia tu kidogo nitakupatia hizo zote, hizo zitakuwa za kwako. Yesu akashinda jaribu la pili. Shetani hakuchoka, Akamchukua mpaka mlima mrefu kwenye hekalu kule juu. Anamwambia, ikiwa ni wewe jitupe sasa, wakuagizie malaika wasikudake wewe huko ili usijikwae kwenye jiwe. Yesu akamkemea shetani, shetani akakimbia. Luka anasema alimwacha kwa muda. Nakumbuka mwisho wa mwezi uliopita mzee wangu pale alitufunza hapa akasema Yesu, yani Yesu nakwambia ndugu zangu, Yesu hakushinda vita ya msalabani peke yake. Vita ya kwanza alishinda vita ya maneno. Na asingeshinda vita ya maneno msalabani asingetuokoa. Asingetuokoa. Angekula yale mawe pale akawa mkate, angekuwa mkate kweli. Akatafuna akamwambia shetani, hivi hunijui kama mimi mtoto wa Mungu? Na yageuza sasa unione mimi mtoto wa Mungu. Na yakayala yale mawe akayatafuna yakawa mkate, ingekuwa Yesu ameisha pale. Lakini huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu mwanamume Yesu, huyu, hebu tumpigie makofi huyu Yesu. Huyu Yesu anayetusaidia kujua, anayetusaidia kushinda. Hata kama shetani ajifiche na maneno, Yesu amemshinda shetani kwa vita ya maneno. Na dunia hii tulio nayo hii dunia itaharibika na imeharibika kwa vita ya maneno. Mtu amkuta ameokoka na nena na lugha tekle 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 tekle, subiri tu akitoka hapo maneno anayoyamwaga. Pakata pakata, umesikia pale kanisani? Kwani yule askofu amesema nini? Mbona simuelewi? Yale aliyoongea yale sielewi. Anamwambukiza mwenzake na mwenzake na mwenzake na mwenzake. Maneno yanaweza yakakujia yakakuvunja moyo. Na ndio maana nimekusoma lile andiko la kwanza, walinda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kunakotoka chemchemi ya uzima. Mtu wa Mungu, linda moyo wako. Vita ya maneno inapokujia, maana shetani hagusi kingine, anaenda kwenye moyo. Moyo unaenda kugusa pale, unaanza kukunja uso. Kinywa akasema, alianza kuharibika ni moyo. Wewe mzee umeniambia nini wewe? Nasikia umeniambia. Mbona sijakwambia? Ni siku moja nimekaa mahali nikaona wamama wawili, mmoja yuko kamlima kale, mmoja kamlima haka, wanatukanana. Huna adabu wewe, sema hata wewe huna adabu. Huyu anashuka, yule naye anashuka. Huna akili. Mimi nyamaza tu naangalia. Huna akili wewe, hata wewe huna. Mwisho wake yule anashuka, yule anashuka, fika hapo kwenye korongo, waacha wakamatane. Mimi naangalia. Kitu gani kimewasababisha? Ni vita ya maneno. Kama mmoja aisee, angalia meki na nikataa kidogo kidogo huko. Na mimi sitaki nikatae. Kama yule angemwambia mwenzake, basi bwana mimi naenda, wewe tukana tu, vita singekuwepo. Lakini yule, wewe huna adabu, sema hata wewe, wewe hata wewe. Jamaa anapiga makofi tu mwenye vita ya maneno. Mwisho wake wamekamatana. Wanaminya, watu wanakuja kuamua yule ametoka na ngeu. Vita ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanisikiliza watoto wa Mungu? Sijui wewe una vita gani, mimi sijui. Lakini nakwambia leo Mungu yuko hapa, atakusaidia kuondoa vita ulionayo. Ukinena, angalia maneno unayosema. Ukisikia maneno, angalia yanayokujia. Lengo lake si jambo lingine, ni kutaka kuharibu kile ulichokuwa nacho. Si vita nyingine. Shetani kamwangusha Adamu wa kwanza, akachukua vitu vyetu vyote. Nimekupeleka kwa Adamu ya pili, lakini angalia Mungu alipotoka hapo, kwa sababu Mungu ni baba wa upendo, akamfunga funga Adamu, akamvalisha ngozi, alichinja mnyama na nini. Mimi naenda hatua kwa hatua. Akatoka hapo akaja mtu mmoja, huyu mwanamke akazaa mwanamke, kijana anaitwa Seti. Biblia inaniambia kuanzia hapo akaanza kuitia jina la Mungu. Alipotoka Seti akaja Henoko. Alipotoka Henoko akaja na Nuhu.
Mimi naenda tu kuchukua vile vichwa vichwa. Nuhu, sisi wote ni watoto wa Nuhu, maana ulimwengu ule umeteketea wote haupo. Sisi ni watoto wa Nuhu. Sasa nauliza hivi, angalia vita ya maneno ilivyokuwa mbaya. Nuhu si alikuwa mweupe kama huyo ndugu yangu hapo, na mke wake alikuwa mweupe kama hao hao tunavyoona hao, na sisi tumetokea wapi? Na wauliza sisi tumetokea wapi? Yaani tujue vita. Tujue. Walitoka pale bwana. Vita ya maneno ndugu zangu ni mbaya, na mpaka leo inaleta shida kubwa. Ngoja nikupe andiko. Hebu tusome Mwanzo 9 mstari wa 20 mpaka 27. Waangalie vita ya maneno ilivyokuwa mbaya.
Mwanzo 9:20-27.
Ndio.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Ndio.
Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shamu na Yafeth. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kwenye kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shamu, na Kanaani awe mtumwa wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia hiyo? Haya maneno haya. Wewe unafikiri maneno kama kitu mchezo mchezo tu. Wengine wanaharibu watoto wao kwa sababu ya maneno tu. Huyu jamaa baba yake akawa mlevi, akajiachia bure, akaenda akaucheka uchi wa baba yake, akaenda kuwaambia wenzake. Mimi nakwambia maneno ya kuelezwa yaangalie, yasije yakakuingiza mahali pabaya. Wale ndugu zake wakawa na akili, yani wewe umcheke baba, sio vizuri, wewe toka. Wao wakachukua vazi wakarudi kinyume nyume, wakafunika uchi wa baba yao. Baba yao alipoelevuka kwenye usingizi wake wa ulevi, akasema wewe utakuwa mtumwa wa ndugu zako. Na ukiangalia ndio kizazi kilipoenda hapo cha ule jamaa mpaka tunatokea kina sisi. Kieleza wengine wanasema eti ukikaa huko Afrika sijui kuna sayansi zao, kuna upepo ndio maana tukatoka weusi. Mbona wanakaaga wanazaa weupe hivyo hivyo? Na sisi weusi tuende huko kwenye huo upepo mzuri tukatoa tukazae weupe. Tuseme maneno ya Mungu, tumshukuru Yesu aliyetuokoa. Tumshukuru huyu mwanamume aliyetutoa kwenye hizo laana. Maneno ni hatari sana. Maneno ya huyu mtu yameharibu ulimwengu mpaka leo. Ni maneno tu. Ngoja nikwambie, binti yangu yule mkubwa Helieti ana kadonda hapa anajikuna hivi. Nikamwambia hivi, wewe Helieti, hako kadonda kadogo namna hiyo alafu nakakuna kuna hako. Acha kukuna hako kadonda takakuta kubwa hako mpaka kwenye mfupa. Sio kwamba nimemlaani, nimesema tu. Ndugu yangu, siku ya kwanza, siku ya pili, donda linakuwa. Nikiweka dawa donda linakuwa. Nikiangalia mfupa wote huko nje. Mwangalie yule binti yangu utaona. Mfupa wote huko nje. Nikakumbuka yale maneno, nikasema Mungu, yale maneno uliyosema. Nikaenda nikashika. Kama ni yale maneno uliyosema siku ile patakuwa kama mfupa, leo unaona mfupa, Mungu naomba msaidie. Siku pili nyama zikarudi. Zikarudi. Kidonda kimepona. Vita ya maneno. Na ndio maana mimi nazuia kinywa changu kisinene nene vitu vya kijinga. Unaweza wewe mzazi unaongea na mtoto wako, ili mtoto litakuwa pumbavu hili, utakuwa mjinga wewe.
Kumbe hujui wewe kesho limekuwa mjinga, aliyelisemea ni nani? Ni wewe mwenyewe. Nisikilize mtu wa Mungu, kama umechukia mtoto wako unamsemea neno baya, geuza haraka, sema nimesahau, asiwe mjinga mwanangu. Lakini ukinyamaza tu anaweza akawa mjinga kwa sababu ya maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akamka baba yake akasema, utakuwa mtumwa wa wenzako. Pale pale angemwambia baba yake, baba nisamehe, nisamehe baba yangu, geuza hayo maneno. Baba yake angegeuza, ingekuwa salama. Likanyamaza tu, likenda zake, akaona si maneno tu hayo. Nyinyi ni wasomaji wazuri wa Biblia. Kuna mtu anaitwa mzee nani huyu? Daudi. Mwanae Absalomu akakaa tu huko malangoni huko. Kila anayekuja anamwambia, wewe huyo baba hakuna kitu huko. Hakuna kitu huko. Si umepeleka habari zako juzi wala hazikufanyika chochote. Yaani mngeniangalia mimi. Biblia inasema akawateka Waisraeli wote. Mzee Daudi akawa na vita na watoto wake. Yesu wasomi wazuri nasoma hilo andiko. Ni vita maneno tu hiyo. Akaharibu Waisraeli wote, wakamgeukia Absalomu, wakamwacha mfalme wao. Mfalme anaondoka, mwanae ameinuka, anakimbia. Ujinga aliofanya, anashauriwa na mtu mmoja amemsahau jina. Anamwambia sasa baba yako shakimbia, kalale na wale masuria wake. Si mnayosoma hayo maandiko? Kalale na wale masuria wake ili wajue kwamba wewe ni mwanaume wa wanaume. Na akasema ndio, naenda kulala nao. Akaenda akalala na wake za baba yake. Vita ya maneno. Una utukufu wa Mungu, lakini kwenye vita usipoangalia shetani anapita hapo. Leo Mungu anavyoongea na sisi hapa juu ya vita ya maneno, angalia una vita gani? Maneno unayoyatamka yaangalie maana yake nini. Maneno unayoyasikia yaangalie maana yake nini. Yamekuja kwako ili iweje? Jambo hili lina maandiko mengi sana, lakini mimi naenda haraka haraka tu ili tukomboe wakati. Muda wangu unaenda, naenda, lakini mimi naamini ujumbe umefika. Ninachowaambia ndugu zangu wasomi wenzangu wa hapa, tunaye msomi mmoja, jina lake anaitwa Yesu na Roho Mtakatifu. Ili tushinde vita ya maneno, kaa ndani ya Yesu, Roho Mtakatifu. Leo tuna Roho Mtakatifu, lakini nguvu za Roho Mtakatifu tumepoteza. Roho Mtakatifu tunaye, ila nguvu zake tumezipoteza. Ndio maana unakuta watu wananena lugha tu, lakini akitoka hapo ana maneno unashangaa. Ni kwa sababu gani? Tunaye Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu tumepoteza. Nguvu za Roho Mtakatifu zikitujaa, nyinyi mliokuwepo hapa, kila mmoja akiwa na hizo nguvu zinafanya kazi, tutaleta utitiri wa watu mji mzima huu tutageuza. Kama Petro, mtu mmoja aliyejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akahubiri neno kwa muda mdogo, watu 3,000 wakaokoka. Wakapiga injili watu 5,000 wakaokoka kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Tuna Roho Mtakatifu ila nguvu zake tumepoteza. Tutafute nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe kama nikacho kuambia unasema mzee naye anasema nini? Soma Biblia yako vizuri. Mitume ni wale wale waliojazwa Roho Mtakatifu na mpaka vindimi vinawaka vichwani mwao. Walifika mahali Roho Mtakatifu akabaki tu ndani. Wanaona usumbufu unatokea, Wakaanza kuingia kwenye maombi, wakaomba, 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 bila sema mahali pale pakatikiswa, wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio wale waliojazwa siku ile, wakajazwa upya. Nguvu iliposhuka wakanena neno la Mungu kwa watu, wakaokolewa, wenye magonjwa wakafunguliwa. Hiyo ni nguvu inayoweza kutenda kazi. Maneno yanavunja moyo. Unaweza ukawa kijana mzuri, unahangaika huko na huko, unasikia naye huyu anajipendekeza, huyu anajipendekeza kimbelembele tu. Maneno yale ukiyasikia na kuvunja moyo. Nakwambia hivi, wewe unayemtumikia Mungu hata waseme namna gani, humtumikii mwanadamu. Simama na Mungu wako, tumikie Mungu wako kwa nguvu zako zote, maana iko siku moja tutapangusa machozi. Siku moja niko kwenye mkutano wa Injili, nilikuwa wala sijajua hii vita ya maneno, lakini sasa ndio nakumbuka kwamba kumbe hata ilikuwa ni vita. Kwenye mkutano wa Injili tunaenda mahali pale palikuwa pana wachawi sana. Wakati ninapanda kwenda kuhubiri, mtu mmoja tena mlokole mzuri tu ananiambia, mchungaji, una habari hapa mahali hapa kuna mwenzako alipanda jukwaa pale pale ilipojengwa, kuna mwenzako alipanda pale, anataka kuhubiri tu akafa pale pale, yani kupanda tu akafa. Hebu nikuulize hivi, usikie hivyo wewe unafanyaje wakati wewe unaenda kuhubiri pale, alafu mtu anakuambia tena mlokole mwenzako, sio muongo, alipopanda tu mwenzako pale bwana akafa. Nikamuuliza akafanyaje? Anasema akafa. Lakini kitu cha ajabu, cha ajabu ndugu zangu, kwamba ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, alivyoongea vile, nilisikia nguvu ilishuka ya ajabu. Walipokuwa wanaimba imba, mimi nataka waachie niende nikasimame pale kwenye jukwaa ili waone na mimi nikifa. Wakiimba hivi, mimi nasema jamani, mbona manchelewesha, nataka nikapande. Nilipopanda pale kwenye jukwaa, na mji ule una wachawi, nikapiga injili ya maajabu sana yenye nguvu ya ajabu. Nilipotoka pale wametupa chawi zao, hata kunigusa hakuna ulionigusa. Walipoona haka kajamaa sasa tumekashindwa, wakaenda wakanishitaki kwa mwenyekiti. Kwa sababu jamaa amekuja ametutukana. Yeye nikamuuliza mwenyekiti, mwenyekiti, ulikuwepo kwenye mkutano? Sema alikuwa ameenda shamba. Naambia situkani, ila watu wako ni wachawi hawa. Kwa hiyo uchawi wao ndio maana wanagomba pasihubiriwe injili. Sasa njoo kesho kwenye mkutano unisikie nikitukana. Tumehubiri pale mpaka tukamaliza mkutano, na mpaka leo kanisa liko pale. Ndugu zangu, mimi namsikiliza baba yangu mara nyingi akiongea hapa. Yule baba yule baba si mchezo yule. Simuone hapa askofu yule mzee si mchezo. Mimi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Tuna rais yuko hapa kwetu Tanga. Wote wanafanya kufuata tunaye Tanga. Si uzuri huo? Kwa na rais. Ninapoangalia vile vijengo pale Sabasaba nilipo, tuliko kwa kajengo haka, vijitu viwili vitatu, tukatoka haka, vijitu vinne vitano, tukatoka hapa, tukaongezeka ongezeka, nikampokea, nikampokea, nikampokea. Leo tumempokea hapa. Leo pako hivi. Na yeye mko hivi. Mimi nasema asante Yesu. Ninakushukuru Yesu. Nikiwaangalia hao vijana wangu, huyo kijana huyo mwimba kwaya huyo haachi mpaka leo huyu. Huyo. Nilipomwona hapa nataka kulia, nikafumba, nikamwomba Mungu Roho Mtakatifu nisaidie nisitoe machozi. Ndio jamaa yuko anaendelea kuimba. Alafu kuna kijana wangu mmoja hapa nilimuona. Nani kama nilimuona hapa? Yule nani yule mama Eliette? Yupo? Hebu simama, hebu simama. Yesu nisaidie. Msaidie yule kijana. Msaidie yule kijana. Yule. Yaani kumuona leo, mtu sadaka na yupo. Nikashukuru. Mungu akusaidie baba. Usimwache Yesu, mshike Yesu kwa nguvu zako zote.
Yesu amekuinua, amekubariki. Kama ninavyomuona mzee Mligo huyu, nikikaa pale Sabasaba naona Ufumo, Ufumo, Migali, Ufumo, Ufumo yule ninayemjua. Lufumo alikuwa ni askari hapa, analinda askari hapa. Yeye kama hamuelewi. Leo napoona magari pale Lufumo, Lufumo, Yesu Lufumo. Yule Mligo aliyekuwa hapa analinda ni askari hapa. Yule jamaa ametoka mbali jamani. Alikuwa mlinzi hapa. Akitoka kulinda, alikuwa ameajiriwa sijui na mhindi gani. Anaenda kwa mhindi. Akitoka kwa mhindi, anaenda shule. Mtu mmoja shughuli tatu. Leo Mligo, Mungu nasema asante. Macho yangu yanamuona Mligo. Macho yangu yanawaona wale vijana. Msifikiri wachungaji, ndugu zangu, tuna kazi kubwa. Hakuna hata siku moja ambayo hatuombei watu washirika. Hata siku moja. Sijui ni siku gani hatujawataja kuwaombea. Wewe unaona tu unabarikiwa, hujui kuna watu wanalia kwa sababu yako. Sifikia wazee ukiona hapa ni kazi kubwa sana. Muda wangu umeenda. Muda wangu umekwisha. Mungu wetu na wabariki. Maneno haya ni mengi, lakini mimi niishie hapo leo. Ninachokuomba mtu wa Mungu, maneno yanayokujia, unaoyasikia, unaoyasema, yaangalie kusudi lake ni nini. Tusimkaribishe adui aingie kupitia maneno. Aliyeshinda vita ya maneno atushindie na sisi. Na hebu tusimame na miguu yetu miwili. Kama uko hapa una vita aina yoyote, vita aina yoyote, pita hapa mbele haraka sana, pita hapa mbele. Vita aina yoyote ile, iwe ya maneno, iwe vita ya namna gani, ambayo inavunja moyo wako, inakusumbua kwenye moyo wako, pita hapa mbele. Mtumishi wa Bwana wako hapa, tukuombee ili Mungu akusaidie. Kama yupo mwenye shida hiyo, kimbia hapa mbele. Kimbia haraka, muda wetu umekimbia. Kama upo, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia hapa mbele. Sante Bwana Yesu. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Nakupa nafasi bado, kama uko hapa, usikae na shida yako. Mungu amekuja kuongea na watu wake siku ya leo. Sio kwamba ni kwa bahati mbaya wala kwa bahati nzuri, hapana, ni kwa sababu Mungu anawapenda watoto wake na ndio maana anaongea nao. Baba Askofu, naomba uje uombee hao watoto wako, tukiungana pamoja na watumishi wa Mungu ili tuombee hao watoto wa Mungu. Karibu baba yangu, karibu baba yangu.
Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu.
Shora kandaraba shakara.
Hallelujah. Mtumishi wa Mungu, njoo tuombe pamoja.
Bwana nisaidie.
Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ronda raba shatara.
Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Asante Yesu. Asante Bwana.
Robo sarama sata. Glory to God.
Hallelujah.
Glory to God. Glory to God. Mungu wangu na baba yangu.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Mungu uliye mtakatifu, tunamweka dada yetu mikononi mwako.
Glory. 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 Sontaraba.
Tunamwombea mwanamke huyu Bwana. Bwana msaidie Mungu lile hitaji la moyo wake. Naomba neema yako, naomba nguvu yako na uwezo wako Bwana uwe ndani yake Bwana, kuanzia sasa mwezeshe na kumsaidia Bwana sawa sawa na mapenzi yako.
Glory. Ribarabo sakarabo Rirobo sayakaraba
Mungu wetu unastahili sifa Bwana. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Wewe ni Mungu wa rehema. Weka mdoli wako mikononi mwako, nauliza neema yako juu yake. Naomba msaidie Bwana hitaji la moyo wake Jehova, vita anayokutana nayo, wewe Mungu simama ukimpigania Bwana, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naamuru neema yako iwe juu ya mwanamke huyu.
Haleluya.
Mamlaka yako Bwana itendayo kazi imsaidie sasa. Fungua kila mahitaji aliyonayo.
Gusa watoto wako, wapokee nguvu kutoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Saidie Bwana kuanzia sasa. Msaidie kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka ndani yake mateso na magonjwa yanayomsumbua.
Nguvu zote za adui hazina uwezo juu ya watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, mwachie, mwachie. Katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru Bwana. Asante kwa binti huyu Bwana. Asante kwa kumsaidia. Saidia neema yako Jehova. Wewe ni Mungu, tunakushukuru Bwana. Asante kwa upendo wako.
Achie huyo mama
Asante kwa rehema zako Bwana. Asante kwa kusudi lako jema. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunamwachia neema yako. Tunamweka mama huyu mikononi mwako. Utukufu wako Bwana umsaidie, mtetee na juu ya mahitaji yake, msaidie katika moyo wake Jehova, jinsi anavyokupenda Bwana, utembee pamoja naye Bwana, mrehemu Mungu, mfanikishe katika kila haja ya moyo wake sawa sawa na mapenzi yako.
katika jina la Yesu.
Namwacha mikononi mwako.
Nguvu yako
Asante Mungu, asante Mungu kwa ajili ya dada huyu Bwana, namwachilia mikononi mwako Jehova. Nauliza neema yako, nauliza na nguvu yako, nauliza na msaada wako juu ya moyo wake na mahitaji aliyonayo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana msaidie na kumwezesha. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Jehova.
Naomba neema yako ikaende kuwa pamoja na
Tunakushukuru Bwana kwa rehema yako, tunakushukuru Bwana kwa fadhili zako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme, unastahili sifa na heshima Bwana. Litukuzwe jina lako Mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu ya mkono wako wa rehema Baba, tunakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya wajoli wako Baba, tunaachilia neema yako juu yao, tunaachilia mkono wako wenye nguvu juu yao. Baba, asante Mungu, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu, tunaachilia upendo wako na kusudi lako na wema wako kwa watu wako Bwana, sawa sawa na makusudi yako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, haleluya. Upenda, upenda, upenda,
Wewe mnyunyizi wangu Rabasekete.
siwa upenda. Hebu tuinue mikono yetu juu wote, tuinue mikono yetu juu wakati anaendelea kuombewa. Sisi wote tuinue mikono yetu juu, tumshukuru Mungu kwa pamoja. Bwana amezungumza nasi, Bwana amesema nasi. Unajua kama kuna vitu vinaweza kufugika, kama kuna vitu vinaweza kufugika basi vinaweza vikafugika, lakini ulimi ni kiungo ambacho kina ugumu sana kufugika. Hebu wewe na mimi tuinue mikono yetu juu, tumwambie Mungu asante, tusaidie kwenye kinywa, tusaidie na utupe neema ili tuweze kutembea, tufanye mambo, tuseme makusudi yako. Biblia inasema maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni pako. Biblia inasema kwa kinywa chake Ayubu hakumtenda dhambi wala kumwazia Mungu kwa uongo. Hebu tuende mbele za Bwana, tuende mbele za Bwana tuombe kwa ajili ya hayo. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kusema nasi, asante kwa kumtumia mtumishi wako. Umezungumza nasi juu ya kinywa, juu ya maneno. Ilifika wakati Isaya, Bwana akasema midomo yangu ni michafu. Ukachukua kaa la moto kupitia makerubi, ukaitakasa na kuisafisha Bwana kinywa cha Isaya. Bwana, neno lako linasafisha, neno lako linaponya. Tusaidie Bwana kwa neno hili la kuweza kutunza na kuzungumza yale yanayofaa kwa utukufu wako. Katika jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Asante, tumpigie Bwana Yesu makofi.
Ye makofi. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.